Naitwa Francis Stola, ni wakili wa kujitegemea. Katika shauri hili la Hekima Mwasipu na wenzake wawili dhidi ya Chama cha Sheria Tanganyika na Chama cha Sheria cha Afrika Mashariki pamoja na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Leo tumemaliza usikilizaji wa mapingamizi ya awali, ambapo jana wajibu maombi wote walitoa hoja juu ya mapingamizi karibia matano ya awali kwamba shauri hili inabidi lifutwe kabla halijasikilizwa kimantiki. Na leo ilikuwa ni zamu ya waleta maombi kujibu mapingamizi hayo. Wamefanya hivyo na Mheshimiwa Jaji ametoa amri kwamba uamuzi mdogo wa mapingamizi haya kama yana maana au hayana atautoa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu saa 5 asubuhi. Kwa hivyo ili tuweze kujua kwamba mapingamizi yale yana maana au la, tusubiri tarehe hiyo 5 mwezi wa 5 mwaka huu 2023. Msingi wa kesi ni kwamba waombaji wameleta maombi ya kutaka kupata ruksa ili wafungue kesi ya msingi ya kuweza kufuta, kuiomba mahakama kuu ifute lile azimio lililopitishwa na mkutano mkuu wa Chama cha Sheria Tanganyika la kuwafanya wanachama wote wa Chama cha Sheria Tanganyika TLS kuwa wanachama wa lazima wa Chama cha Wanasheria Afrika Mashariki. Kwa huo ndio msingi hasa wa malalamiko hayo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.